Majuto, mbona leo huko darasani? Mwanafunzi vipi? Na wewe unakuja maeneo kama haya unafanya nini? Na haujatoa ruhusa kwa mwalimu, inakuwaje? Juto vipi?
Chacha mwalimu, haya ndio maswali ya kuniuliza wakati unajua nimekuja kulipa school fees. School fees yenyewe ndio itanifanya nitoboe, nifanye mtihani. School fees ndio inatobolewa mpaka mimi nije nisome. Sasa baba amesema nije nilipe school fees, unasema wewe mwalimu, nimekuja kulipa school fees. Haihitaji ruhusa hiyo mwalimu.
Mtoto wewe ni wa ajabu sana. School fees ina maana ina drive screw. Screw drive ina maana inayo. Anyway, tuachane na hayo bwana. Muhula uliopita Juto ulikuwa wangapi ingawa hatupo shuleni? Hebu nieleze.
Thank you. Haya ndio maswali ninayoyapenda. Muhula uliopita Januari ijayo nilikuwa wa kwanza darasani kwa masomo yote, wanafunzi wote niliwapiga. Maana nilikuwa wa kwanza kutoka darasani na kumaliza mtihani kila somo, nikashika namba 1. Una swali lingine mwalimu?
Sina swali kabisa. Umeniaibisha mbele ya watu na mimi ni mwalimu wako. Mwambie baba yako ada anayolipa ni sawasawa na hakuna, ni sawasawa kachimba maji alafu zikatoka kokoto tu. Ni mbugira tu. Ningekuwa baba yako ningekuweka tu wewe unaichunga ng'ombe inaitwa Ndoige. Full stop. Good morning my class. Karibuni tena kwenye muhula wa pili darasani. Naona Juto amekuja kwa bashasha kabisa, ataelewa sana na leo tutasoma Kiingereza. Good morning, good morning.
Sir, good morning. Good morning, thank you sir. Tumerudi kwa kasi kubwa sana na masomo tutaelewa, maana school fees tumelipa na wewe uliniona. Good morning kwa niaba ya wenzangu huko nyuma wakisikiliza, na mimi nakaa kiti cha mbele kutoa madini. Karibu kwa maswali mwalimu.
Sawa kabisa, nafikiri watoto mmeshaelewa including Juto kwa somo la leo. Sasa nitakwenda kukuuliza yale tuliyojifunza, utaje na useme ili nijue kama umeelewa. Lakini Juto utajibu maswali yote. Swali la kwanza na kuuliza hapo sasa. Tumejifunza kutamka maneno ya Kiingereza. Sasa namba 1, Juto sema bucha.
Hiyo ulioisema inaitwa butikicheli. Butikicheli. Mwalimu, butikicheli, butikicheli.
Kwa kweli Juto, naona umerudi kwa kasi tena ya ajabu. Sasa naomba tulisema kitu kinaitwa knife, knife. So spell neno knife, sema knife, knife.
Hilo ni neno kama ujina mgonjwa. Umesema niseme nkinife, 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 nkinife. Ndio ile ya kukatia mboga na nyama, nkinife. Nkinife.
Gine baba yako akitoa pesa kwenda kulipa ada, please leta hapa ofisini tutenge kwa ajili ya kulia visheti, gobit, pepera, pipi na vitumbua. Wewe ni hopeless kabisa, hakuna kitu chochote hapo. Sijui kama utafika mbali. Ni bora pesa zako tulie pipi tu. Mimi nimekuambia sema bucha, unasema butkichel. Nimekuambia sema knife, unasema nkinife. Umefundishwa na nani veve mtoto? Halafu kwa nini unakuja na simu darasani? Ndio inakuwa hapana, hakuna akili kabisa wewe. Utaelezea kwa nini umekuja na simu darasani. Ndio maana hauelewi kabisa Juto.
Nimekuja na hii simu ni kama kikokotoleo kuonyesha advancement ya Chrome ambayo itanisaidia kama kikokotoo cha kuweza kujibia maswali. Si unajua sasa hivi ulimwengu Uko nini sasa, nikaamua ninunue simu kwa ajili ya kurahisisha mambo. Ujue sisi watoto wa kipindi hiki cha smartphone na chaji darasani hatuelewi mpaka tu Google, tuisheni hakuna. Kwa hiyo hata huku nakuja ina trace hii kitu inaitwa msamiati. Ndio maana nimejibu knife, ndio maana nimejibu bootkicheli. Nimeingia kwa Google Chrome na Google yenyewe ikaniambia, mwalimu, sasa tufanyeje? Na sisi tumeajivansi, labda we ndo una matatizo, unaona wivu.